Vingunguti mpo? Nataka wasikieni huko Ubungo. Vingunguti mpo? Peoples! Peoples! Asante Vingunguti, asanteni sana kwa kuja kwenye mkutano huu. Kuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini naomba nianze kwanza kwa kumshukuru Baba Askofu Emmaus Mwamakula. Tanzania hii, nchi yetu hii, viongozi wetu wa kiroho hawajatupatia bado Askofu Tutu, bado hatujapata Askofu Dennis Okulu kama wa Kenya, na hatujapata bado Askofu Monsengwo Pasinya wa DRC, bado hatujapata Askofu Alexander Muge wa Kenya, bado hatujapata, kwa maneno mengine, viongozi wa kiroho ambao wamejitolea kutetea wafuasi wao wa kiimani katika mapambano ya kudai haki. Askofu Tutu alifanya hiyo kazi Afrika ya Kusini wakati wa ubaguzi wa rangi. Askofu Alexander Muge wa Kenya alikufa akipinga utawala wa ukandamizaji wa Daniel Arap Moi. Askofu Dennis Okulu wa Kanisa Katoliki Kenya aliongoza mapambano ya kudai demokrasia, na Monsengwo Pasinya wa Kongo alifanya hivyo hivyo. Hatujapata bado viongozi wa kiroho wa aina hiyo ambao tumempata, ambaye tumempata anayeelekea huko waliko hao niliowataja ni Askofu Emmaus Mwamakula. Baba Askofu, nikisema wewe sio Desmond Tutu sikubagazi, na nikisema wewe sio Alexander Muge au Dennis Okulu au Monsengwo Pasinya sikubagazi. Nazungumza ukweli wa Mungu wetu. Hatujapata bado viongozi wa kiroho watakaosimama na kusema hapana, hili haliwezekani. Bado tunawatafuta. Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya Askofu Emmaus Mwamakula. Anajaribu, anajaribu, ana mwelekeo sahihi. Tumtie nguvu, tumuombee. Maaskofu wanatuombea sana, tumuombee Askofu Mwamakula na tuwaombee wale wachache ambao wanajitokeza tokeza, wawe wengi, tupate viongozi wa kiroho ambao hawatatuambia tu namna ya kwenda mbinguni, lakini watakao tufundisha vile vile namna ya kuishi vizuri kwa haki hapa duniani. Kwa Baba Askofu, nilitaka niyaseme hayo. Niseme la pili la ufunguzi, la utangulizi, na hii ndio habari ambayo nataka nizungumze kwa muda nilionao leo. Baba Askofu na mnaosoma Biblia, nataka leo nifanye kazi ya Yeremia.
Nataka nifanye kazi ya prophet, Mtume Jeremia. Mtume Jeremia alifanya kazi ya kitume ya kuwaambia wale Waisraeli wa kale, huko mnakoenda kuna shida kubwa, kuna maangamizi. Msipo yenu ya hovyo hovyo, mbeleni kuna maangamizi. Nataka niwe Jeremia leo. Na kwa wale waliowahi kusoma hadithi za Kiyunani, Wayunani ni Wagiriki, nataka nifanye kazi ya Cassandra. Cassandra. Na Cassandra naye, Cassandra alikuwa mwanamke, binti mfalme, ambaye kazi yake ilikuwa kuwaambia watu wa kwao, huko mnakoenda, huko mnakoenda ni kugumu. Hawakumwamini. In fact, Cassandra walimuua kwa sababu ya kuwaambia ukweli wa maangamizi yaliyokuwa mbele yao. Na Jeremia, mtume Jeremia, walimweka gerezani, au sio baba askofu? Wanataka niwaambie nifanye kazi ya Jeremia na kazi ya Cassandra, halafu muamue nyie wenyewe mnataka kunifanya nini. Sawa sawa. Nifanye kazi ambayo inahitajika kufanyika, halafu msiifanye. Mseme hivi, yule Lissu yule mbaya. Sawa sawa. Kwa naombeni mnisikilize. Naombeni mnisikilize. Nina hoja nne. Nina maswala manne nataka kuyazungumza kama Jeremia au Cassandra. Jambo la kwanza nalotaka kulizungumza, ndugu zangu wa Vingunguti na wengine wote ambao mnanisikiliza, ni hiki kilio cha kila mmoja wetu: maisha magumu, maisha magumu, chakula ghali, nyama haigusiki, mchele haukamatiki, maharage juzi wameongeza bei, wameongeza nauli za daladala na za mabasi ya kwenda mikoani, tozo kila mahali, kodi everywhere, makato, vikokotoo kwa maaskari na watumishi wengine. Kila mtu amepigwa hapa, kila mtu anaumizwa na maisha magumu. Wanaosherehekea nchi hii ni genge la watu wachache sana, wachache, huwezi ukaamini. Sisi wengine wote katika mamilioni yetu ndio tunaowatumikia wao ili wakae kwenye anasa, halafu wanatumia pesa wanazotuibia kutuhongahonga, kutunyamazisha, kutulegeza, ili tuwasaidie kuwatuliza wananchi. Tuache kusema yanayohitaji kusemwa. Kwa tunakangwa kwa mafuta yetu wenyewe, kwa pesa zetu wenyewe. Mnanielewa? Maisha magumu. Nani anayetuletea hizi kodi? Nyie maaskari, nani aliyewaletea kikokotoo? Leo ukifa wewe askari unalipwa kiasi gani? Hao waliobaki. Ukistaafu baada ya miaka 30 ya uaskari, wamekutumia kutesa watu hawa, kupiga watu, kuumiza watu. Umeshachoka, umekuwa mzee, Umestaafu, unalipwa kiasi gani kwa sababu ya kikokotoo? Unalipwa hela ambayo humalizi nayo mwaka mmoja, ikiisha unapata presha, maisha magumu, unakufa. Halafu tunakuja kuambiwa Bwana ametoa, Bwana ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Umeuawa na kikokotoo. Na sio maaskari tu, nasema maaskari kwa sababu nawaonaona. Waalimu ni hivyo hivyo, manesi ni hivyo hivyo, waganga ni hivyo hivyo. Kila mfanyakazi wa nchi hii atakufa kwa sababu ya presha ya kikokotoo. Kila mfanyakazi. Sisi wengine tusiokuwa wafanyakazi wa mishahara tunauawa na tozo. Ukiweka maandazi chini, tozo. Ukitembea na nyanya, tozo. Na karanga, tozo. Ukituma kahela kidogo, tozo. Tunatiwa umaskini, tunakufa kwa matatizo. Ukienda hospitali hakuna dawa, ukienda kliniki hakuna huduma. Unakufa kwa sababu ya msongo wa mawazo unaotokana na maisha magumu. Halafu tunaenda kula pilau huku tukiimba Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Na hiyo inaumiza kila mtu isipokuwa lile genge dogo la wenye nafasi zao ambao wanaiba za kwetu, halafu wanaandika magari yao mpaji Mungu. Mpaji we mwizi, umeiba hela za umma, umeiba hela za kujengea shule, Mungu amekupaje? Inakuwaje mpaji ni Mungu? Hao ndio wanaoneemeka na shida zetu. Sasa nirudi kwenye hoja. Yanaanzia wapi? Yanaanzia wapi? Kwenye katiba yetu ya nchi ya sasa, kuna mahali panasema hivi: hakuna mswada, miswada huwa ni ya sheria, hakuna mswada au hoja au jambo lolote linalohusu fedha litakalowasilishwa bungeni bila kwanza kupata idhini ya rais na likawasilishwa bungeni na waziri. Mambo ya kodi si mambo ya pesa, eh? Tozo si pesa, ushuru si pesa, makato si pesa, maaskari kikokotoo si pesa. Hakuna jambo lolote linalohusu yote hayo niliyoyataja ambalo litapelekwa bungeni bila kwanza kupata idhini ya rais na likawasilishwa bungeni na waziri. Kwa haya makato na vikokotoo na ushuru na tozo ni ya nani? Ni ya nani watu wa Vingunguti? Kwa katiba ya nchi hii ni ya nani? Ya Samia Suluhu Hassan. Mbona mnanyamaza? Maisha magumu tunayokabiliana nayo, hiki kilio ambacho kipo kila mahali ni cha nani? Cha Samia Suluhu Hassan. Bei ya mafuta ikiongezeka kwa sababu ameongeza kodi, ni kwa sababu ya nani? Bei za nauli zikiongezeka ni kwa sababu ya nani? Chakula, bei ya chakula Ya nani? Kwa sababu ndiye anayeongeza kodi kwa mujibu wa katiba ya nchi hii. Kwa mujibu wa katiba ya nchi hii. Kwa hiyo tuseme mambo kwa uhalisia wake. Pesa za nchi hii, huu mzigo mkubwa ambao tumebebeshwa wa kodi, wa tozo, wa makato, wa michango, wa hiki au kile, ni mzigo wa Ikulu ya Magogoni au Ikulu ya Mtumba Dodoma. Siku hizi tuna ikulu mbili, na pesa yote hii wanaila. Ndio maana huwezi ukaona kati yao asiyetembea na gari la milioni 400 500, gari moja la mtu mmoja. Kama kila mmoja wao inabidi atembee na gari la milioni 400 au 500 lililonunuliwa kwa kodi wanazokunyang'anya wewe, itakuwepo ya kusomesha mwanao? Itakuwepo hela ya kukutibu wewe hospitali? Itakuwepo ya kumtibu mama anayetaka kujifungua amepata shida? Itapatikana hela ya kuwalipa vizuri maaskari hawa? Huo ndio ukweli wa nchi hii, ndio ukweli wa nchi hii. Kwa hiyo hoja ya kwanza, hoja ya maisha magumu, hoja ya maisha magumu tuiseme sawasawa. Maisha magumu ni ya Samia Suluhu Hassan na CCM yake, ndio wametawala miaka yote, miaka yote. Hatujawahi kuwa na serikali ya chama kisichokuwa CCM au TANU kabla ya CCM. Yaliyoharibika ya nchi hii, na yameharibika kila mahali, mnajua yameharibika kwa sababu ya CCM, sio kwa sababu ya Mungu. Tusilaumu Mungu, tulaumu wale ambao wamekuwa madarakani miaka yote hii. Tunawaona wakineemeka wao, sisi tunadidimia. Na nimesema nifanye kazi ya Jeremia kwa nachoona sasa hivi, tusipojipanga na kukataa kunyonywa namna hii, haya mambo yatakuwa mabaya zaidi. Tukiendelea kuchekeana chekeana hivi, mbele hakuna nafuu yoyote. La pili, juzi juzi kuachia jana, BBC, shirika la utangazaji la Uingereza, wametoa habari na iko mtandaoni. Wametoa habari inayosema hivi: serikali ya Tanzania imeingia makubaliano na kampuni inaitwa Carbon Tanzania. Carbon Tanzania, juu ya kuifanya hiyo kampuni isimamie maeneo ya hifadhi za taifa, hifadhi sita za taifa: Burigi Chato ile ya Magufuli, Mahale, Gombe, Katavi, nyingine nini, Ugala. Zimefika ngapi? Zimefika tano, eh? Kuna ya sita taikumbuka. Hifadhi sita za Tanzania, hifadhi za misitu na hifadhi za wanyama pori. Ukubwa wa hizo hifadhi sita ni ekari 1,800,000. Ekari 1,800,000. Kwenye habari hiyo hiyo, BBC inasema mwezi wa pili wa mwaka huu serikali ya Tanzania iliingia makubaliano ya aina hiyo hiyo na kampuni ya Dubai. Mnawafahamu wale ndugu zetu wa Dubai? Mnawafahamu? Mwezi wa pili wa mwaka huu mama ameingia makubaliano na wale ndugu zetu wa Dubai yanayohusu hiyo kampuni inaitwa Blue Carbon. Hii ya juzi inaitwa Carbon Tanzania, ya mwezi wa pili inaitwa Blue Carbon ya Dubai. Wao wamepewa usimamizi wa maeneo yenye ya hifadhi za taifa yenye ukubwa wa ekari milioni 8.1. Kwa ukijumlisha ya mwezi wa pili na ya juzi, mama amefanya udalali wa maeneo yetu wa ekari 9,900,000 maeneo ya hifadhi. Na katika habari hiyo inasema huu udalali, hiyo hela itakayopatikana watapewa TANAPA. TANAPA ni shirika la hifadhi za taifa, na wananchi nao watapata kiasi fulani. Wananchi yani nyie, yani nyie wa Vingunguti mtagawiwa na hawa marafiki zake mama, mtapata mgao wenu. Mnanipata? Kwa ndugu zangu, kinachoendelea nchi hii ni udalali mkubwa unaofanywa na serikali wa rasilimali zetu kuzigawa kwa wageni. Sio bandari tu, sio bandari tu, baba askofu. Bandari, biashara ya bandari imekwisha. Wamechukua zote zote. Wameanza na moja, mkataba unasema zote. Kwa sio bandari tu, ni pamoja na nini? Na hifadhi za taifa. Ukitaka kujua kwa nini wananchi wanafukuzwa kwenye maeneo yao yanayopakana na hifadhi, inabidi uelewe hii biashara anayofanya mama. Uelewe biashara anayofanya mama, sio uhifadhi wa mazingira. Hiyo ni kisingizio tu. Wameshagawa nchi yetu kama walivyogawa madini Mkapa na Kikwete, kama walivyogawa gesi Kikwete. Sasa mama amegawa bandari zote, na sasa anagawa ardhi, hifadhi. Kwa mtu akikwambia mbeleni ni kuzuri, inabidi umuulize. Kama unayajua haya, inabidi umuulize, una akili au umehongwa? Kama unajua haya yanayofanyika halafu unaambia watu mbeleni ni kuzuri, manake aidha huna akili au faranga imekupitia. Nchi inauzwa namna hii, mbeleni kuna kuwa. Niambieni watu Vingunguti, niambieni, mbeleni kuna Ni hifadhi. Tunabaki na nini? Sasa hii mikataba ya hizi hifadhi ya haya makampuni Carbon Tanzania na Blue Carbon ya Dubai, kwa mujibu wa sheria za nchi hii kama zilivyo leo, hiyo mikataba inatakiwa itolewe. Ikitolewa bungeni tutaijua. Kinachopelekwa bungeni hakiwi siri. Mwaka 2017 hiyo sheria ilipitishwa wakati wa Magufuli. Tulihoji wengine, tulihoji wakatukimbiza, wakatutoa bungeni, wakapitisha hiyo miswada kwa nguvu, na tuliopinga pinga wengine tukaambulia marisasi. Sasa hiyo sheria hiyo inasema hivi: serikali inapoingia mikataba na mataifa ya nje au taasisi za nje au za ndani, mikataba inayohusu rasilimali asilia, misitu si rasilimali asilia, wanyamapori, ile sheria inasema serikali ikiingia makubaliano yoyote kuhusu rasilimali asilia na mtu yeyote, sharti mkataba huu upelekwe bungeni. Ili hili bunge letu hili bunge la kijingajinga hili, nao waone likipelekwa bungeni, hata kama watapiga meza kama kawaida yao, lakini kwa sababu bungeni kuna uwazi, hakuna siri, na sisi tutajua, na tukijua tutapiga kelele. Kwa nirudie wito wangu kwa mama, kama kweli ana huruma na nchi hii, kama kweli ana huruma na watu hawa, hii mikataba ya hifadhi zetu ekari milioni 8.1 ulioingia na wale ndugu zetu wa Dubai, na ekari milioni 1,800,000 ulizoingia juzi na hawa wanaoitwa Carbon Tanzania, ipeleke bungeni kama sheria inavyosema, sheria iliyotungwa wewe ukiwa makamu wa rais, ili ikienda kule, hata kama wabunge watapiga makofi, sisi tutajua, na tukijua tutaweza kupima tumeliwa au tumekula. Usipopeleka bungeni, manake ni mambo yale yale ya kufanya udalali na rasilimali zetu. Profesa Chachage, marehemu Profesa Chachage wa chuo kikuu, aliandika kitabu kutokana na biashara fulani aliifanya Mkapa Rufiji miaka hiyo ya nyuma. Profesa Chachage akaandika kitabu akaita Makuadi wa Soko Huria, wanaofanya ukuadi wa rasilimali zetu. Rais asipotoa hii mikataba bungeni, atakuwa anafanya ukuadi wa rasilimali zetu, udalali wa rasilimali zetu. Sijui kama mnanielewa. Nimesema mnajua, mnasikia watu wakiondolewa kwenye maeneo yao kila mahali. Wamasai zaidi ya 120,000 watakiwa waondolewe Ngorongoro, wapelekwe Msomera, Tanga, kilomita 547 kutoka nchi walikozaliwa na yaliko makaburi ya ndugu zao. Ukuadi wa Ngorongoro na Loliondo ni kwa sababu ya mamikataba ya aina hii. Ukienda kwenye hifadhi zote hizo ambazo zimeingizwa, ya sita ni Mkomazi, nilitaka kusahau. Ya sita ni Mkomazi hapo kama unaenda Moshi. Maeneo yote hayo Ukienda kutembelea, wananchi wanaondolewa kila mahali, ni vita. Wananchi wanauawa, wananyang'anywa mifugo, inapigwa minada ya uongo uongo, wananchi wanateswa kwa sababu ya ukuaji wa aina hii. Sijui kama mnanipata. Kwa hiyo hili ni la pili. Huu ukuaji wa rasilimali za nchi yetu, tunataka kujua hii mikataba inasema nini? Nani anayetaka za watoto wake, za vizazi vyake zigawieni? Ukiuza kila kitu sitabaki na gani? Nchi hii ina watu zaidi ya milioni 64 sasa. Tutawaachia nini watoto wetu? Tutawaachia nini? Hii ni habari yangu ya pili. Tujipange. Tujipange. Ndio kwanza ameanza. Ndio kwanza tujipange. Anayekwambia huyu mama ana nia njema, ana huruma, nani kama mama? Wewe